Kisha tena kuangalia kazi ambayo imeendelea hapa tangu awamu ya kwanza, awamu ya pili, awamu ya nguzo ambayo imekamilika vizuri pamoja na ngazi zake zote, ngazi za watu ambao wana mahitaji maalum, lakini ngazi za kawaida ambazo watu watazitumia kupanda katika ghorofa ya juu ambayo ni sehemu ya ofisi hii ya hapa makao makuu ya North-East Tanzania Conference. Nina washukuru washiriki kwa namna ambavyo wamesapoti kazi hii tangu tulipoanza msingi na mpaka hapa tulipofikia. Na sasa tunaenda katika awamu ya tatu, awamu ya kumwaga slabu ya juu ambayo itakuwa na nafasi kama mbili hivi za kuikamilisha. Sehemu ya kwanza ni kutengeneza formwork ambayo tayari tumeshaanza kukusanya material hapa. Ukiangalia tuna mbao tayari, tuna mirunda, tuna marine board na tayari tumeshaagiza misumari, itakuwa hapa site. Siku si nyingi tutaanza kazi. Kwa hiyo niwatie moyo wachungaji kutoka mitaani, endeleeni kuhimiza sadaka ile ya awamu ya Januari mpaka Machi ambayo tumehimiza kwamba iendelee kukusanywa ili basi tunapoanza mwezi huu wa tano tuanze kwa kishindo kwa kazi kubwa ambayo iko mbele yetu. Ninaamini kwamba tunaendelea kushirikiana, tunaendelea kulitia nguvu washiriki, tunaendelea kulitia nguvu wachungaji, lakini pia tunapokwenda maeneo mbalimbali tulisemee jambo hili, maana conference hii inatamani kuwa na ofisi nzuri za kisasa ambazo zitamtukuza Mungu, lakini zaidi sana zitaweka alama katika maisha yetu ya amini ya kiroho, na zaidi sana tunamtukuza Mungu wa mbinguni kwa ofisi nzuri na ya kisasa ambayo itajengwa hapa. Mungu na wabariki mnapoisapoti kazi. Mungu awabariki mnapotiana moyo kwa ajili ya kutoa sadaka yenu ya hiari kwa ajili ya ujenzi huu na kwa ajili ya kazi ya Mungu, na Mungu awabariki sana.